Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Seleimani Jafo ametoa mwezi mmoja kwa maafisa watatu halmashauri ya wilaya Chamwino kuhakikisha soko la mazao la Buigiri linafanya kazi iliyokusudiwa badala ya kukaa bila kutumika kwa zaidi ya miaka 12 tangu kujengwa kwake. Jafo ametoa muda huo kwa maafisa wanaoshughulika na masuala ya masoko, uwekezaji na biashara baada ya kutembelea soko hilo na kukuta hakuna biashara yoyote ya mazao yanayouzwa zaidi ya fedha iliyojenga soko hilo kupotea bila sababu. Mwandishi wetu Victoria Patrick ana taarifa zaidi kutoka Chamwino.
Ninapokuja bungeni katika bunge tarehe 19 mwezi wa 3 nitakuja tena hapo kuangalia. Hatuwezi kuwekeza pesa kama hizi, watu wanatafuta soko kama hili alafu halitumiki.
Akiwa angali Dodoma akikagua miradi mbalimbali katika halmashauri, naibu waziri TAMISEMI Seleimani Jafo anazuru wilaya ya Chamwino na kuanzia katika mradi wa soko la Buigiri lililojengwa mwaka 2003 likitumika kama sehemu ya mapumziko wakati wa jua badala ya hitaji halisi, na ndipo akataka kujua kulikoni.
Ni bora pale tungeweka kuku tu wangekuwa wanataga hapa kidogo. Mmetengeneza soko kama hili, mlikuwa mmeangalia parameters zote kwamba hapa mtatengeneza soko, mtafanya biashara, mtakuza uchumi wa halmashauri. Toka 2003 mmeingiza pesa, soko halitumiki. Je, wataalamu mlitenda haki kudesign soko?
Sasa kulitokea na shida kidogo, kwa sababu kuna main road hii, wananchi wengi wamekuwa wakivuna pale, wanaleta bidhaa zao wanapakia kwenda mjini. Kwa asilimia kubwa wanapokuwa wamevuna wanakuja na magari hapa, wanaingia mpaka huko, wanachukua tena, hawaweki tena bidhaa zao hapo. Lakini linafanya kazi kwa wakati fulani na kwa wakati fulani unakuta halifanyi kazi. Kwa mfano.
Kisha naibu waziri akaelekea katika mradi wa ujenzi wa ofisi za halmashauri ya wilaya ya Chamwino ambao umesimama kwa muda sasa, huku watumishi wa halmashauri wakijibanza katika ofisi ya mkuu wa wilaya, na hapo napo hakuridhika na maelezo.
Ni kiasi gani inahitajika kumaliza hii ground floor, ambapo unajua kwamba ukimaliza ground floor utakuwa umeshapata baadhi ya vyumba vya staff kuweza kuweza.
Ndio. Ndio.
Ni kiasi gani?
Kwenye bilioni 1 na nusu inaweza ikawa.
Nani, lakini tatizo kubwa hapa lazima muwe na proper supervision. Kwa sababu hata ya maswali mimi ya majibu ninayopewa bado hayajaniridhisha. Mimi ni mchumi, wewe ni engineer. Sawa? Lakini bado sijaridhika na hayo majibu. Naona kama ni majibu ambayo kama funika kombe mwanaharamu nini apite.
Katika hospitali ya wilaya ya Chamwino akakutana na utaratibu wa zamani wa makusanyo ya mapato ya serikali.
Tumekubaliana one week kati ya tarehe 27 mpaka 29 nakuja hapa. Nikute kwamba hii kitu sitaki tena kuiona.
Na mwisho akazungumza na watendaji wa halmashauri ya Chamwino.
Kwa hiyo mkurugenzi, hili ni agizo halina mjadala. Na wataalamu wanaohusika hasa afisa uwekezaji na afisa masoko. Ukiona tarehe 25 mpaka tarehe 29 lile soko halijaanza kufanya kazi, manake wewe kazi hapa huna. Manake hatuwezi kuwa na afisa masoko, afisa biashara, afisa uwekezaji, then hakuna chochote kinachofanyika, haiwezekani.
Nje ya ukumbi, baadhi ya madiwani na mkuu wa wilaya ya Chamwino wakazungumzia maelekezo ya serikali.
Ile soko ingekuwa ni moja ambayo ingeongeza uchumi au kipato kwa watu wa Buigiri hadi ajira. Watu wengi wanauza vitu barabarani.
Wilaya yetu ilikuwa inaonekana iko chini sana kimapato na hata maendeleo yetu yalikuwa hayaendi kwa ajili ya mapato yako chini zaidi.
Kwamba na hayo maelekezo ambayo nimeyatoa mengi yameshafika katika hatua nzuri tu. Mojawapo ilikuwa ni kuanzisha stendi ya mabasi makubwa, lakini vile vile tunataka kuimarisha minada kwa sababu minada iko kienyeji.
Wilaya ya Chamwino ilianzishwa miaka 10 iliyopita, lakini hadi sasa ukusanyaji wa mapato ya serikali ungali ukisuasua. Kutoka wilayani Chamwino mkoani Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.